Ninapotembea ninaangalia sana mazingira yetu. Moja ya dhamana kubwa nilizopewa ni kusimamia uendelevu wa mazingira katika nchi yetu. Sasa kwa mkoa huu kuna uharibifu mkubwa wa misitu na uoto wa asili. Kwa hiyo nataka kuwaomba ndugu zangu wa Tanga, madhara ni makubwa sana. Aidha tunakosa mvua au tukipata mvua tunapata mvua ambazo hazitabiriki au nyingi mno, zinatuua, zinaharibu barabara kama ambavyo imeelezwa hapo. Lakini pia kuna athari za magonjwa mbalimbali. Kwa mambo ni makubwa sana. Mnaliona joto lilivyoongezeka. Jana Dar es Salaam ilifikia nyuzi joto 36. Hata leo tunaanza kuomba sasa watu, kama huna sababu ya kuwa nje, ukae ndani, unywe maji mengi. Lakini yote ni kwa sababu tumeharibu uoto wa asili. Tanga oye! Najua wananchi wa Tanga ni wasikivu sana. Kwa hiyo ninawasihi sana sana tuone kwamba hifadhi ya mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Tusikate miti ovyo. Wakati wa kiangazi tusichome misitu yetu. Tupande miti na kuitunza ili Tanga ninayojua mimi iendelee kuwa nzuri. Kwa hiyo nawaomba sana sana ili wilaya ya Handeni iendelee kuwa chanzo kizuri cha chakula kwa nchi yetu na wana Handeni, muhimu sana kutunza mazingira yetu.